Wewe Kisii, tafadhali nyinyi mko wengi, ni miwa ndio mingi. Tafadhali wacha tu niongee.
President mwenye anajua Mungu, mnyenyekevu.
Mr. Speaker, wewe hata ukifikiria Kalonzo kuna akili ya kutoa William Samoei Ruto? Hakuna experience gani? Sio kujenga jela na kuleta pingu 1 million. Ni kazi gani amefanya? Juzi amekuwa ilikuwa holiday. Akapata hao watu wa hao wafanyikazi wa Waganda wenye wako enda walifukuzwa waende wapumzike. Wakaenda wakajaza huko Uhuru Park. Sasa natuambia hapa ati Kalonzo Musyoka anaweza toa Ruto. Kalonzo hawezi toa Ruto. Hiyo ni ndoto ya mtoni. Kalonzo hawezi. Hawa hata muungano Yesu Kristo. Mwezi toa William Samoei Ruto bado. Si ni William Samoei Ruto mlimpigia kura mkimpenda. Sasa mmeungana. Muungane mpaka na Yesu Kristo. Lakini hamtatoa Ruto. Hata sisi hatutakubali. Hapana. Ati nyinyi mnaweka, ati nyinyi mnajua kuweka na nyinyi mnajua kutoa. Raundi hakuna. Mliweka na mtoi. Na hata sisi hii serikali tuko nao macho zaidi. Haikuwa yetu, lakini saa hii security yetu yote iko hapo. Sisi tunawekanga. Mnatoa nini? Hakuna mtu mjinga hii Kenya. Hata muungane Rigathi Gachagua. I think akili yako sio normal. Ni kama wewe uko abnormal. Akili yako sio mzuri wewe. Akili yako sio mzuri. Ati mnakuja kudanganya nani? Mnakuja kudanganya Matiang'i. Majamaa. Nimekwambia hapa free. Angalia akili yote. Chukua akili ya Kalonzo, leta akili ya Matiang'i, leta akili ya Rigathi Gachagua. Wacha natembea tumpe max kitu kidogo. Weka akili ya chukua Rigathi Gachagua, Matiang'i na Kalonzo, hii akili yote uweke pamoja, atitoe William Samoei Ruto. Iwezi bwana, hii akili iwezi toa William Samoei Ruto. Mnatuambia ati mko na majenzi. Majenzi wale wa kitambo walikuwa majenzi, lakini hawa ni wakora. Hii ya sasa hii nasema ati jenzi nyaraka, hii sio jenzi. Hii ni wakora tupu. Ruto anarudia na kule mwenye mtoa. Wacha niingie kwa full kidogo. Mimi kama mmoja kama wana mimi mtu wa ODM. Na tuwezi sindwa. Na hiyo ni ndoto. Huko tu ni penye tunajua tu kama kawa. Kimila yetu. Chapter 1 verses 3 Paragraph 7 inasema hivi.
Paragraph 7.
Sisi kama Wajaluo tunaheshimu kifo kabisa sana, tunaheshimu kifo na tunaangalia venye mtu amekufa. Aroko, mimi ningekuwa wewe, uko sawa Aroko, uko tu sawa, lakini mimi ningekuwa wewe ungesema tu bwana, huyu ni mtoto mdogo, baba yake aliuliwa, nimwachie tu amalize hii miaka 2, then mimi nisimame ile kubwa. Wewe huwezi. Hata sasa wewe baba ya huyu mtoto amekufa, ijakaa tu bado. Ana tena kijana amesimama tena, wewe umesema na yeye kwa miaka 2. Kasipul hapo tuko na saisi Aroko na Boyd Were, hapana, ni Aroko versus ODM. Anatushinda aje?
Nauza chama.
Kwani Aroko akona kura ngapi? Hapana, ODM bado tuko tayari. Na hapo Kasipul Kabondo, mark my word. Hiyo ni obvious. Hiyo ni ODM. Hatuwezi sindwa bwana. Sasa Aroko anatushinda aje? ODM. Tutolewe na independent. In Kasipul Luo Nyanza.
Omosi wanawa.
Hiyo ni ndoto.
Benja.
Bwana Raila Amolo Odinga ataleta watu warefu wenye wamekula rabuon.
Kabisa.
One time.
Akakuuliza wewe ni nani? Wewe ni mtu wa Aroko ama wewe ni mtu wa Boyd? Mimi ni mtu wa Aroko. Tup. Unachukuliwa unatolewa kwa line. Ndugu yangu, hatuwezi kubali.
Hatuwezi.
Sasa akili yetu yote iko Kasipul Kabondo, watu wa ODM. Sasa Aroko anaweza pigania na Simba Arati. Anaweza pigania na Junet Mohamed.
Sheikh Nur.
Anaweza pigania na Raila Amolo Odinga aje? Tumeweka macho yetu yote, pesa yetu yote, watu wa ODM tumeweka Kasipul Kabondo. Boyd anachukua asubuhi na mapema. Hakuna anaweza mtoa.
Asubuhi.
Hakuna. Ati mtu baba yake amekufa tujuzi tu. Mtoto anasema wacha nimalize kazi ya watu Kasipul.
Mahali penye baba yangu aliuliwa akawacha. Hakukufa, hakugonjeka. Alipigwa risasi akakufa. Mtoto akasema bana, mimi najua kazi ya kesi yenye baba yangu alikuwa anafanya kazi pool na mimi ndo najua. Wacha nimalize kwa hii miaka 2 tu peke yake. Akasema mimi ni Gen Z, ana bibi, ni mtoto mdogo. Tukasema bwana, mnasema ati nyinyi ma Gen Z. Why tujaribu huyu mtoto na hii? Tumjaribu na yake sendwa. Aende nyumbani. Sio nyinyi mnasema ati mnataka Gen Z, mnataka change. Mnasema ati wazee waende nyumbani. Na kijana mdogo amesimama. Baba yake pia ameuliwa. Ule mtoto ana baba yake, ana mama yake. Ni yatima kama Raila Amolo Odinga.
Kweli.
Hati mtu bwana anasema mtoto yatima. Ana mama na baba. Hati pesa Raila akasikia. Kuiza roko. Asinde nani?
ODM.
Aoka sinde Raila. Hawezi. Asinde Wanga. Hawezi. Asinde Mbadi. Hawezi.
Mpaka Mbadi.
IEBC ni yetu. Pesa ni yetu. Sitima ni yetu. Serikali ni yetu. Anashinda aje?
Opiyo Wandayi.
Sitima tuko nayo, tunazima. Siaya, huko Siaya. Pesa iko.
Si useme iende.
Inalala Homa Bay.
Sema iende basi.
Kama ni pesa inatakikana. Ino Kasipul Kabondo. Upeo unasema 1 week. Tulipo suru Nairobi. Pesa ibebwe yote mpaka Kasipul.
Kabondo direct. Gunia mzima.
Tunashindwa aje? Tuko na pesa na stima. Tunazima na bwana wecheni kutupima. Kabondo iko gangari. Kwa mkono ya ODM.
Yes.
Pati kubwa Kenya mzima, dunia mzima, Afrika mzima. ODM ndio kubwa. Hizo zingine zote ni others. So tunaheshimu party yetu ya ODM. Mkisii ni Kijaluo akiongea nyamaza. Tuko wengi nyinyi, mimi ndio wengi kuliko nyinyi. So wacha niongee. Ikimaliza utakuja uongee. So Mr. Speaker, nikimalizia. Sisi kama watu wa Totam. Sisi kama watu wa William Samoei Ruto. Hii serikali hatukumpigia kura. Hatukuamuka sana. Na saa hii ni wakati wa kuchukua ya kukata kura. Saa hii ni wakati wa kukata kura. Jaluo wanasemaga tupigangi. Raundi usichange mahali huko. Piga kura mahali umesimama na usitoke hapo. Majenzi zetu, majenzi wetu pia wako training. Zenye zikitrain, zetu zina train. Kama ni majenzi, jenzi haiko Nairobi peke yake, hapana. Jenzi iko Siaya, jenzi iko Homa Bay, jenzi iko Migori.
Iko mpaka Western.
Na sisi majenzi wa Jaluo ndio hatari zaidi. Msitupime, kama ni noma ni noma.
Nyanza ni one term.
Kama ni mbaya ni mbaya. Si ati wewe kama yuko hata hiyo kitu sio mzuri, hata ni wewe kama yuko hapo hakuna, ni wewe. Mtu akiingia ameingia aje? Afanye akae hapo. Baba Raila Amolo Odinga, baba Raila Amolo Odinga, hakuna mwenye kumali pabaya kama sisi Wajaluo. Tumetegwa zaidi na tumetegwa kabisa. Sasa hii imesemekana Raila ni mgonjwa, wakamweka baba kwa sanduku, wakapost mpaka matanga yake. Sasa hii sema Raila Amolo Odinga hayuko Luo Nyanza, na nakwambia free, watafuta pipe kubwa Lake Victoria yote itapanda mlima raundi. So sisi tuko ndani ya Totam na Ruto endi, Ruto endi.
One term.
Hata nyinyi mnawekanga, hata nyinyi pia, hata ndio mnatoa raundi. Muliweka Raila kwa mlango. Baba ukikusana William Samoei Ruto, Raila. Baba ukikusana Ruto, Raila. Ukikusana William Samoei Ruto. Sasa hii dili yenye ziko, sasa hii watu wameonekana wote walali kwao. Wanalala State House. Raila, baba, hawa watu walali kwao, walala State House. Uende warudi. Sio ati Ruto ni mbaya, hapana. Sio Ruto, ni Wajaluo wabaya. Raila akitoka pap. Sasa huyu Ruto mbaya sasa hii.
Watasema William Samoei Ruto ni mzuri. Kwa bahati mbaya muliteresa tukapanda na hiyo nyumba ya Ruto ya nguki, na hiyo nyumba tumeshikilia na nguvu yote na iendi.
Siasa ni sumu. Ni ugonjwa.
Kama ni mbaya ni mbaya, muliweka na rondi turudi maandamano. Hata sisi hakuna Jaluo anarudi maandamano tena. Maandamano tumewacha, haturudi maandamano. Kama unataka kwenda maandamano, bibi yako, mama yako, mtoto yako, sisi tumeretire kwa maandamano mpaka Yesu arudi. Haturudi maandamano tena. Na kama wewe ni Jaluo unasema one term, uliza baba yako ama nyanya yako.
Ulizaliwa wapi?
Wajaluo tulitoka wapi na tuko wapi na tunaenda wapi? Pinga Raila na akili, pinga Raila Odinga na akili yako, lakini tuko kwa two term. Asante sana.